Ya wajane walikusanyika katika kaunti ya Nyamira kuadhimisha siku ya kimataifa ya wajane, hafla iliyoongozwa na Mama wa Taifa Rachel Ruto. Hii ni katika juhudi za kuwawezesha kiuchumi na kijamii, huku serikali ikihimiza kina mama kujiunga na vikundi vya msaada. Juliet anaeleza zaidi kuhusiana na ama kuhusu ahadi na matumaini yaliyoibuliwa katika hafla hiyo.
Wetu hawapati hiyo pesa. Kama tuna wale ambao wanapata ni wachache sana, na ningeomba serikali.
Ukisikia kwamba kuna jambo ambalo serikali inafanya, tafadhali uweze kujihusisha na hilo jambo. Wakati nilikuwa naenda katika nchi yetu ya Kenya kuongea na kina mama, nilikuwa nawaambia kwamba hata ukisikia kwamba kuna barasa ya chief ambaye imeitwa, usiseme kwamba mimi ni mama ama mimi tu ni mama mjane siwezi enda. Tafadhali uweze kufika hapa, uweze kujua kwamba chief leo anatuambia nini. Serikali ya leo haiwezi kukupata wewe mama ukiwa nyumbani peke yako. I want to encourage each one of us seated here today and those that are listening that we can do something for our widows. We can support what the government is doing.
If we align and we all come together and align all our programs with the government programs, all these women will not only have the knowledge, but will actually accelerate the government plan around women. Issues to do with succession, the laws are there. It is just to implement those laws.
Wakati mwingine tunafika katika maisha ya ujane tunakuwa stigmatized. On behalf of the Kenyan widow, we kindly ask the State Department for Gender or the National Parliament to create a National Widows Commission that can document the plight of widows across the nation.